Stori nyingine kumuhusu Ruger. Ruger alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wako chini ya record label ya mdogo wake Don Jazzy, namzungumzia D Prince. Sasa amefanya kazi na D Prince kwa muda wa mwaka na nusu hivi, alafu baadaye akaamua kuvunja mkataba wake na kuwa kama mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi peke yake peke yake, nazungumzia independent artist. Sasa Ruger baada ya pale maneno yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, hakuna mahali ambapo atafika. Management imemsogeza sehemu kubwa, management imempandisha majukwaa makubwa makubwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hataweza kufika kule ambapo alifika akiwa na management yake, na izungumzia Jonzing World. Sasa Ruger baada ya kuachana na Jonzing ya D Prince alifungua lebo yake mwenyewe inafahamika kama Blonde Boy Entertainment. Kupitia Blonde Boy Entertainment, Ruger aliwashangaza watu wengi, hasa mashabiki wake kwa kufanya kazi na Buju ambaye wakati yuko kwenye lebo ya zamani walikuwa wakirushiana maneno na kutambiana, kila mmoja akisema yeye ni msanii mkali, lakini waliweza kufanya project moja pamoja na baadaye wakaja na EP yao na imekuwa noma kinoma noma. Watu wengi pia walikuwa wanahisi Ruger hawezi tena kwenda kufanya show sehemu tofauti tofauti nje ya Nigeria kutokana na namna ambavyo management yake ilimtengenezea hayo mazingira mazuri na vitu vingine kama hivyo. Ruger unaambiwa anaendelea na tour yake na safari hii huko Malta ameonekana kukaa muda mrefu sana na amechukua kijiji chake cha kutosha. Mashabiki wanaelewa sana kile ambacho yeye anakifanya.
Spotlight.